Jumla ya wafanyakazi wapya 68 wameajiriwa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kada za wauguzi, wauguzi wasaidizi, wataalamu wa macho, wataalamu wa tiba ya viungo, wahudumu wa afya, wataalamu wa maabara na watunza kumbukumbu. Waajiriwa hao wapya wamepatiwa mafunzo kabla ya kuanza utumishi wao Muhimbili, ambapo wameishukuru hospitali kwa kuwapa mafunzo hayo. Mafunzo yaliyotolewa yalihusisha mada mbalimbali zikiwemo maadili ya utumishi wa umma, rushwa mahala pa kazi na utoaji huduma bora kwa wateja. Na haya ni baadhi ya maoni ya waajiriwa hao wapya.
Jina naitwa Itikeni Haonga, ni mwajiriwa mpya katika kada ya uuguzi na ukunga ama assistant nurse officer 2. Kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, alinipa kibali cha kuwa mahali hapa. Pia naishukuru serikali yangu chini ya uongozi wa Rais Magufuli kwa kutupa kibali hiki kuajiriwa katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Lakini pia naishukuru Hospitali ya Taifa ya Muhimbili pamoja na uongozi wake mzima kwa kutupa kibali hiki kuwa mahali hapa. Leo ni siku ya tatu, tunaendelea na mafunzo ambayo yanatufundisha jinsi gani tutaenda kuwahudumia wagonjwa na watu wote watakaokuwa wakiingia katika hospitali yetu.
Kwa majina naitwa Eva Thomas Kitomari, ni mwajiriwa mpya wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Katika mafunzo ambayo nahudhuria, tumefundishwa jinsi ya kuwakea wateja na jinsi ya kuzuia na kupambana na rushwa na jinsi ya kuwa na maadili katika ndani ya hospitali. Nimenufaika kwa sababu naamini nikitoka hapa naenda kuwa nesi mzuri ambaye sitakubali kupokea rushwa, ambaye sitawajibu wagonjwa vibaya.
Majina naitwa Julius Gilbert Mkamilo. Kwa sasa tuko katika mafunzo, tunapitishwa katika mafunzo ya miongozo na maadili ya utumishi wa umma. Kipekee na furaha kuwa mtumishi wa umma. Naahidi nitatekeleza yale ambayo niliyofundishwa na kuelekezwa kama inavyotakikana katika maadili na ya utumishi wa umma.